Sheria. Lakini mbali na hayo, mtazamaji, kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba makachero wa DCI wamewanasa washukiwa watatu sugu wa uhalifu ambao walifumaniwa wakiwa na bastola aina ya Ceska na risasi 15 katika kijiji cha Mukumu, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega.
Na kulingana na OCPD wa Shinyalu Robert Makau, watatu wao ambao ni Joseph Maina aliye na umri wa miaka 22, Dennis Githae mwenye umri wa miaka 25 na Stanley Githae mwenye miaka 20 walipatikana pia na mali nyingine inayoaminika kuwa ya wizi.
Na polisi wamesema kwamba tayari uchunguzi umeanzishwa ili kubaini walikotoa silaha hiyo.
Na wafanyabiashara wa soko la Khayega wameelezea hofu yao kutokana na ongezeko la visa vya uhalifu eneo hilo.
Nashukuru wananchi, members of the public, kwa kupeana information. Kwa hiyo vitu ilikuwa imeingia mikononi ya waharibu. Kwa saa hii tuko na waharibu, tuko nao watatu wako kwa seri, na iko wengine wawili tuendelea kutafuta ambao wataweza kutusaidia, lakini wale ambao tuko nao saa hii tunachunguza ni watatu, na hiyo kesi saa hii iko mikononi ya watu ya CID.
Mtu akija kuishi kwa ploti yako ujue ni nani na anafanya biashara aina gani, ama akirudi kwa nyumba anarudi saa ngapi. Na pia serikali nayo itusaidie.
Tunaomba serikali tusaidie, sababu hali yetu ya biashara imekuwa wasiwasi. Kwa kila mwezi watu wanauawa, mwingine anakufa, unapata mtu amekufia huku, inabaki sisi wenyewe tunalaumiana.
Sisi kama wafanyabiashara tuko na wasiwasi kwa sababu ni jambo la kusikitisha sana kupata ya kwamba mnakaa na wenzenu na ili hali ni majambazi. So tunaomba idara ikiwemo OCS na walinda usalama katika soko letu la Khayega ya kwamba watusaidie.